Nafikiri unavitazama vipimo vyako kwenye mtandao. Haya, utakuwa unajifunza kila kipimo kinaanza kureact kwa muda gani. Yaani ule mstari wa positive unaanza kuchora kwa dakika ngapi, sekondi ngapi.
Mimi huwa nikipima, yaani ninapokuwa nimepima, nachukua kipimo cha mara ya mwisho nilichopima ndo kilichelewa chelewa, kilichukua kama dakika 2-3 ndo kachora. Lakini vingine ambapo nilikuwa nikipima, yaani nilikuwa nikimaliza tu kupima damu inaenda, alafu na mistari najikata.
Sasa kesho nitakuruhusu kama majibu yatasonga mbele kwa hapa. Mimi na nimebakisha 5%. 5% nataka tuimalize kesho. Sasa sijui kesho una ubavu wa kubaki Dar es Salaam.
Baba, yaani mimi, yaani kilichonitoa nyumbani ni hicho tu.
Mimi sizungumzii hicho, sisi tunakula gharama Dar es Salaam, mji wa watu.
Hapana. Yaani ni bora nilale nje lakini nitoke nimepona.
Haya, kesho sasa kwa majibu haya, kesho naamini kwa uwezo wa Mungu tutamaliza. Kwa hiyo tutakuwa tumetumia siku 3, lakini usia wangu punguza kilo. Kinachotuchelewesha hapa ni kilo. Watu wote wenye kilo ndogo hatuchukui siku 2-3. Kwa hiyo tutachukua siku 3, naamini ni sababu ni kilo. Naomba upunguze kilo. Kwa hiyo kesho sasa